TV1 Nisikiavo ni idhaa ya Kiswahili.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فيا إخوة الكرام السادة الأعزاء، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى خير زاد للمرء الذي يتزود به في رحلته إلى دار الآخرة. أما بعد، Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake, ninawahusieni na mimi nikijihusia tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Fausikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla, wa'lamu anna at-taqwa khayru zadin lilmar'i alladhi yatazawwadu bihi fi rihlatihi ila dari al-akhirah. Ndugu Waislamu, ninawahusia na mimi nikijihusia tumche Allah. Tuelewe kwa hakika ya uchamungu ndiyo maandalizi bora ya mja atakayojiandaa katika safari yake ya kuelekea akhera. Inna minal adwa'il khabitha wa minal amradi almusta'siyah allati tusibu alquluba wa tub'idu an daril ghuyub da'ul hasadi. Fama huwa alhasad? Ndugu zangu Waislamu, hakika miongoni mwa maradhi mabaya, miongoni mwa magonjwa sugu ambayo yanazisibu nyoyo za wanadamu ni ugonjwa wa husda, ni ugonjwa wa tabia ya husda. Fama huwa alhasad? Husda ni nini? Husda Waarabu wanaita alhasadu, na alhasadu wafasiri wa lugha ya Kiarabu wanasema alhasadu tamanni zawali ni'mati min almahsudi ila alhasidi. Hivyo ndivyo wanachuoni watafiti wa elimu za Kiislamu wanasema husda maana yake ni kutamani neema ya mtu iondoke. Husda ni kutamani neema ya mwenye kuhusudiwa imuondokee, imuendee yule anayehusudu.
Qala Ibn Taymiya rahimahullah, alkibru walhasadu ahlaka alawwalina walakhirin. Tabia ya kiburi na husda ni magonjwa yaliyoangamiza watu waliotangulia na watakaokuja. Fahuma, hizo tabia mbili, kiburi na husda, huma min awaili dhunubi allati usiya Allahu biha awwala. Kibri na husda ni miongoni mwa madhambi ya mwanzo kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa Iblisu istakbara wa hasada Adam. Ibilisi alifanya kiburi, alimfanyia kiburi Mwenyezi Mungu na akamuhusudu Adamu. Wa ibnu Adam alladhi qatala akhahu hasadahu faqatala, na mtoto wa Adamu aliyemhusudu mwenzake, alimuhusudu ndugu yake kwa sababu ya husda, akamuua ndugu yake. Yaqulu Ibn Taymiya, alhasadu huwa albughdhu walkarahatu lima yarahu min husni hali almahsudi. Husda ni chuki na kukerahika kutokana na yale anayoyaona miongoni mwa hali za neema ya yule anayehusudiwa. Kwa hiyo mtu akichukia mazuri ya mtu na akikerahika nayo, anakuwa ndani yake na husda. Wa hadha daun qadimun biqidami zaman. Na hii tabia ya husda, ya kuchukia neema za watu, ya kutamani neema za watu ziondoke zikujie wewe, ni maradhi ya kale, ni magonjwa ya tangu zamani kabisa. Fabihadha dai ulqiya Yusufu fi ghayabati ljub, kwa sababu ya ugonjwa huu wa husda, Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam alitupwa ndani ya kisima cha maji hali ya kuwa ni mzima. Katupwa na nani? Alitupwa na ndugu zake, watoto wa baba mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kidogo tu katika surati Yusuf, sura ambayo imeitwa kwa jina la Yusufu, na ndiyo sura mojawapo, sura pekee ambayo ilimzungumza mtu mmoja mwanzo mpaka mwisho. Surati Yusuf kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho ni habari ya Mtume Yusufu alayhi salatu wassalam. Aya yake ya 8 Mwenyezi Mungu ananukuu habari, anasema kwamba idh qalu la Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. La Yusufu wa akhahu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Ndugu zake Yusufu wanasema, Mwenyezi Mungu anasema waliposema hakika Yusufu na ndugu yake ni wapenzi sana kwa baba yetu, hali ya kuwa na sisi ni familia moja. Hakika huyu baba yetu yupo katika upotevu wa wazi kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku walifanya nini? Walimtupa Yusufu ndani ya kisima cha maji kwa sababu ya kumhusudu mapenzi yake na baba yake. Alhasadu, tabia hii ya husda, daun qadimun, ni maradhi ya kale kabisa. Wa hiya sifatun min sifati abnai alqiradata walkhanazir alyahud. Na hii tabia ya husda ya kutamani neema za watu ziondoke ni sifa miongoni mwa sifa za watoto wa nyani na nguruwe, Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala alitia habari zao ndani ya Qur'an. Katika Suratul Baqara kuna aya inasema, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanapenda wengi miongoni mwa wale waliopewa kitabu wawarudisheni nyuma ya imani yenu muwe makafiri. Wanapenda miongoni mwa wale waliopewa kitabu wawarudisheni nyuma ya imani yenu muwe makafiri. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husuda itokayo nafsini mwao. Mayahudi wanawahusudu Waislamu kwa sababu ya imani yao na kwa sababu wanaijua kwamba hii imani ni haki, ndio maana wanaihusudu. Waarabu wanasema walhaqu ma arifahu al-a'da'u, na haki ni ile ambayo maadui wameitambua. Mayahudi walitegemea kwamba nabii wa mwisho atakuwa miongoni mwa kabila lao la Kiyahudi, lakini Mwenyezi Mungu akageuza kibao kikaenda Warabuni. Tangia hapo wakawa ni wenye kumuhusudu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakamroga, mpaka wakamfanyia uchawi. Na hii inaonesha kwamba ukimwona mtu ameshika uchawi, basi ujue huyo ni hasidi. Miongoni mwa sababu za mtu kushika uchawi ni husda, ni kutamani neema za watu ziondoke, ni kuchukia neema zilizomo kwa watu, ni kuchukia mazuri yaliyomo kwa watu. Mayahudi walimchukia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu sio mtume katika ukoo wa wana wa Israel, wakamroga. Haya yalipokelewa ndani ya vitabu vya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anapokea Bibi Aisha anasema, kana ghulamun yahudiyun yakhdimu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fadabba ilayhi alyahud falamma aktharu alayhi akhadha almushata min sha'ri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa iddata asnani almusht faqaddamaha ila alyahud fasaharuhu watawallahu Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Bibi Aisha anasema alikuwa kijana mmoja anatumika nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayahudi wakaja kumshawishi mpaka akachukua unywele katika nywele za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazobaki katika kichanuo cha nywele, na akachukua baadhi ya miti ya nywele au meno ya kichanuo Akachukua baadhi ya meno ya kichanuo akampelekea mchawi wa Kiyahudi anaitwa Labid ibn al-A'sam, akamroga Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura mbili, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura ndugu zangu Waislamu ziliteremka special kwa ajili ya kumtibu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu amerogwa na Mayahudi. Na walimroga kwa sababu gani? Kwa sababu ya husda na chuki iliyomo ndani ya nafsi zao. Suratul Falaq inasema qul a'udhu birabbil falaq. Kila mtume alipokuwa akisoma aya hii, fundo la kwanza linafunguka, fundo la kichawi. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ghasiqin idha waqab, sema ninajikinga kwa Mola mmiliki wa asubuhi kutokana na shari za usiku unapoingia. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, ninajikinga kwa Mola wa asubuhi kutokana na shari za alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari za usiku unapoingia. Wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari za wanawake wachawi wanapofunga mafundo ya kichawi. Aya mwisho anasema wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokana na shari za hasidi anapofanya husda. Kwa idadi ya aya hizi mafundo yakafunguka, bado yanaendelea. Qul a'udhu birabbin nas, sema ninajikinga kwa Mola mlezi wa watu. Maliki nas, mfalme wa watu. Ilahi nas, mwabudiwa wa watu. Watu hawa ndugu zangu Waislamu, ikaitwa sura hii Suratun Nas, sura ya watu. Watu hawa, watu hawa viumbe matata, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia mtume aseme qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga kwa Mola wa watu. Maliki nas, huyu Mola ni mfalme wa watu, yeye ndo anawamiliki. Ilahi nas, mwabudiwa wa watu, yeye ndo anaabudiwa na watu. Kwa hiyo jikinge kwake na shari za watu. Watu ni watu matata, ni viumbe matata, viumbe hatari. Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, ambaye huwa anaponyoka, anakimbia pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu. Huyo ni shetani. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia jikinge na shari za shetani, wasiwasi wake. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Kwa shetani akishatia wasiwasi ndani ya nyoyo za watu, ndio sawa unamuona mtu akiona mazuri ya mtu roho inavimba, anataka kupasuka kwa neema ya utafute yako. Umeshindwa nini kutafuta neema yako mpaka uchukie neema ya mtu? Minal jinnati wan nas, mashetani, mashetani ni miongoni mwa majini na wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tabia ya husda ni tabia chafu sana, haifai Muislamu kama Muislamu, mwaminifu kama mwaminifu, kushikamana na tabia ya husda. Yaqulu Ibn Taymiyyah, anasema Imam Ibn Taymiyyah, Awalu dhanbin usiya Allahu ta'ala thalatha. Dhambi ya kwanza ambayo Mungu aliasiwa kwayo ni dhambi za aina tatu. Alhirsu, dhambi ya kwanza ni pupa, kupupia vitu. Hiyo dhambi aliyoifanya ni Adamu alipopupia maisha marefu. Akafanya nini? Akafanya dhambi, akafukuzwa peponi. Dhambi ya pili, alkibru, kiburi. Kiburi, alkibru asara iblisa ila ma asara. Kiburi kilimpeleka Ibilisi katika laana. Dhambi ya tatu, alhasadu, HUSDA. Jaraa ahada ibnai adama faqatala akhahu. HUSDA ilimfanya mtoto wa Adamu kumuua ndugu yake kwa sababu ya HUSDA. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusimulia ndani ya Qur'an. Kwanza Ibilisi alikuwa na kiburi na alikuwa na HUSDA pia. Kwa hiyo ukimuona mtu ana kiburi na HUSDA ndani ya moyo wake, huyo ni mfuasi wa Ibilisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kumbuka tulipoambia malaika wamsujudie Adamu, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi ambaye alikataa na akafanya kiburi. Kwa kiburi yake hiyo akawa miongoni mwa watu waliolaaniwa na Allah, wakana minal kafirin, akawa ndiyo kafiri wa kwanza kupinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akatoa ahadi, akaonesha HUSDA yake, akasema araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unaona sasa hiki kiumbe ambacho unakifadhilisha zaidi yangu mimi, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitavishawishi vizazi vyake isipokuwa wachache. Kwa hiyo Ibilisi aliweka ahadi kwamba hatokuwa na mwanadamu isipokuwa atamshawishi aweze kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waende naye motoni. Walhasadu dalilun ala khissati wa danaati nafsi sahibi, na HUSDA ni alama ya mtu kuwa chini, alama ya mtu kuonekana wa chini na mdhalili ndani ya nafsi yake, nafsi ya chini kabisa. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, alhasadu khuluqun nafsin dani'atin wadi'atin saqita. HUSDA ni tabia ya nafsi ya chini kabisa, nafsi dhalili. La tahrisu ala alkhair, nafsi ambayo isiyopupia kheri. Faliajziha wa danaatiha tahsudu sahiba alkhairi, tahsudu sahiba alkhairi walmahamidi. Kwa sababu ya nafsi kuwa chini na dhalili, inamuhusudu, inamuonea wivu. Unajua HUSDA, ndugu zangu Waislamu, huwa mimi naita kwamba ni wivu mbaya, ile mnaita mkizungu jaloux au jalousie, jealous, wivu mchafu sana. Kwa sababu ya kuwa chini, inamuhusudu mtu mwenye kufanya mazuri. Lidanaatiha wa khissatiha tahsudu sahiba alkhairi walmahamidi, inamuhusudu mwenye mazuri, mwenye kufanya mema.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hana pupa ya mema. Mtu mwenye husda hana pupa ya mema. Fatatamanna alla yaksibaha hatta yakunu fil adami sawaa. Kwa hiyo nafsi ya husda huwa inatamani mwenye mema asifanyi ili wawe sawasawa katika uovu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Anazungumzia wanafiki waliotoka katika dini ya Allah, walioritadi, walioacha mafunzo ya Kiislamu. Anasema waddu lau takfurun, wanatamani laiti mngelikufuru nyinyi waaminifu, kama kafaru, kama jinsi wao walivyokufuru, fatakununa sawaa, ili muwe sawasawa. Hiyo ndiyo kazi ya hasidi, huwa hapendi mazuri. Yaani ukimuona mtu ambaye anachukia mazuri ya watu, anachukia mema ya watu, anachukia maendeleo ya watu, huyo ni hasidi, tena mwenye nafsi ambayo ni dhalili sana, mtu wa chini sana, hana kauli yenye mafunzo katika jamii, hana neno lenye mazuri katika jamii. Anasema mshairi, ya hasidan li ala ni'mati atadri ala man asata al-adab, ewe mwenye kunihusudu kwa neema yangu, unajua ni nani unamkosea adabu? Asata ala Allahi fi hukmihi, unamkosea Mwenyezi Mungu katika hukumu yake. Fa akhzaka Allahu bi anzadani, kwa hiyo ulipomkosoa Mungu, ulipomkosea Mungu adabu, Mungu alipita na kudhalilisha kwa kunizidishia neema. Wasadda alaika wujuha talab, alafu yeye akakufungia nini? Njia za kutafuta ile neema. Atadri ala man asata al-adab, unajua nani unamkosea adabu? Asata Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab, unamkosea Mungu kwenye hukumu yake kwa sababu haukuniridhia neema aliyonizawadia. Fa akhzaka Allah, Mungu akakudhalilisha. Mungu akakudhalilisha, akapita na kudhalilisha kwa kunizidishia. Wewe unahusudu, yeye anazidisha, wewe unazidi kwenda chini, mwenzako anapanda. Wasadda alaika wujuha talab, kisha akakufungia njia za kutafuta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Tumwombe Allah msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Astaghfirullah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea tumalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema dabba ilaikum daul umam qablakum, mmetembelewa na maradhi ya umma uliokuwa kabla yenu. Mmetembelewa na maradhi, magonjwa yamezagaa katika umma, magonjwa ya umma uliotangulia. Alhasadu walbaghdha, chuki na husda, chuki na nongwa. Walhasadu hiya alhaliqa, na hasad, husda ni chombo cha kunyoa, kinanyoa kama nywele. La aqulu haliqatu sha'r bal haliqatu din. Kama wembe unanyoa nywele, basi hasadi inainyoa dini, bimaana inaharibu dini. Hasad inaharibu dini. Mtume anakataza, anasema la tahasadu, msihusudiane.
Wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msipuuziane, wala taqata'u, wala msikatiane mawasiliano. Tufanye nini? Tunakatazwa. Alafu tufanye nini? Wakunu ibadallahi ikhwana. Ikiwa tunakatazwa haya mambo machafu, tabia chafu, tufanye nini? Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mungu hali ya kuwa ni wa ndugu. Husda, wivu mbaya, unatamani mazuri ya mwenzako yaondoke, ima yakurudilie wewe au mkose nyie wote. Halafu faida yake nini? Faida yake hamna. Ni maradhi ambayo yanaua nafsi na yanamuua mwanadamu, na siku ya Kiyama mahali pake ni pabaya. Mtume anasema iyyakum walhasad fa innal hasada yaakulu alhasanat, jiepusheni na husda. Husda inakula mema kama taakulu naru alhatab, kama jinsi moto unakula kuni na ndivyo husda inakula mema yako. Wewe unanihusudu tu, lakini mema yako mimi nachukua, wewe unakatikiwa. Endelea kunihusudu ili Mungu anipe mema yako mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na tabia ya husda. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wardi Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وأعز المسلمين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم اشف أمراض المسلمين، اللهم ارحم أموات المسلمين، اللهم إننا مرضى فاشفنا، innana makrubina fafarij anna ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mazuri hapa duniani na tupe mazuri ya hiyo siku ya Kiyama na tukinge na moto wa Jahannam. Allah tunakuomba, tuna magumu ya Allah, tatua magumu yetu ya Allah. Allah tunahitaji faraja yako ya Allah. Allah tunaumwa ya Allah, ponesha maradhi yetu ya Allah. Allah tuna shida ya Allah, tupe faraja yako ya Allah. Mwenyezi Mungu warehemu mauti wa Kiislamu, waponyeshe wenye kuumwa wa Kiislamu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa aqimis salah.